Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia haipendi kuona mwananchi wake yoyote anakufa kwa sababu yoyote ile. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii hatufurahishwi na jambo hilo. Waheshimiwa wabunge, mmesema hapa wananchi wengi wamefariki kutokana na migogoro kati ya wahifadhi na wananchi. Lakini na mimi nimesema hapa askari 12 wameuawa pia katika migogoro hiyo. Tufike sehemu tuseme sasa inatosha. Tutafute ufumbuzi wa swala hili, na ufumbuzi ni wa kwetu wote. Mheshimiwa Naibu Spika, moja, sisi kama wabunge tuwaelimishe wananchi wetu kwamba maeneo ya uhifadhi tusiingie kufanya shughuli nyingine, lakini hapa tunapokamatwa na hao askari tusilete resistance ambayo inapelekea mapigano na baadaye kupoteza maisha. Lakini na sisi kama wizara tumeanza kuchukua hatua. Hivi ninavyoongea, Mheshimiwa Naibu Spika, askari wetu 61 tumewafukuza kazi. Hivi ninavyoongea askari 40 wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, moja kati ya kazi ya kwanza ambayo mimi na naibu waziri tuliifanya ni kwenda Ifakara kufukuza kazi askari watatu. Na mkakati wetu ni rahisi sana. Tukipata malalamiko yenye ushahidi usiokuwa na shaka, sisi tunaitisha paredi na tunamfukuza huyo askari kwa aibu na fedhea, kwa sababu hatupendi askari ambaye amepata mafunzo anakiuka miiko ya kazi yake. Tunachohitaji ni ushirikiano toka kwa wananchi, ushirikiano toka kwa waheshimiwa wabunge, na sisi kama wizara tunahakikisha tukipata ushirikiano huo swala hili limekwisha. Tuwashauri wananchi wetu, chanzo cha migogoro hii mpaka kuuana saa nyingine ni rushwa. Askari wetu wanaomba rushwa ili waingie kulima. Askari wetu wanaomba rushwa ili waruhusu wafugaji waingie. Sasa ile pesa ya rushwa ikiisha, anataka aongezewe rushwa, ndipo mgogoro unapoanza. Wananchi tukatae kutoa rushwa kutoka mwanzo. Namba yangu mimi na namba ya Mheshimiwa Naibu Waziri na namba ya Katibu Mkuu ziko wazi kwa mtu yoyote kupokea malalamiko yoyote yenye ushahidi ili tuweze kuchukua hatua. Ninaamini Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili sasa linakwenda kupatiwa ufumbuzi wa kudumu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhakikisha kwamba nidhamu ya askari wetu hawa inakaa vizuri, kwa sababu hivi sasa bado zile kanuni za jeshi uso hazijasainiwa. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge, ninasaini kanuni hizo Jumatatu, ili kuanzia tarehe 1 Julai askari atakayekiuka miko yake ya kazi haendi kwenye mahakama za kawaida, anakwenda kwenye mahakama za kijeshi na anafukuzwa kazi mara moja. Kwa hiyo hii tunaamini italeta sana ufumbuzi kwenye hoja hii.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dream.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.